Chitab Kalenjin tesetai tetutietab #Nenetesetai. Kimite kebeberta notok bo Talent Central ko kakimwaun eng tai ko eng betutab rani kemite ak wasanii ndani ya studio, kimite ak Tugen Finest ak Director D. Tebutik alak tugul chotindoi eng Tugen Finest ak Director D ameche onde eng Facebook page nenyo nebo Nenetesetai. Mite pichait nekakibir Tugen Finest ak Director D. So tebutik alak tugul chotindoi eng icheket ameche kityo obe Facebook page nebo Nenetesetai akonde yotok tebutikwak asiketebe icheket ketesetai ak tetutietab #Nenetesetai. Probably labda iwatchenech for the first time ako mengen ile Tugen Finest ko ng'o, Director D ko ng'o. Ko angen ale of course koikas tieni ko tiendo nebo Mi Nataka Tu Mkale akona boda. So icheket ko the artist behind that song. So definitely angen ale chitugul kongen tienotok anan kikokas tienotok. So maswali zote chotindoi eng tienik chekitinye eng betutab rani ameche kityo obe page nenyo nebo Nenetesetai, weka pale swali yako asikemuch kesoman ketesetai. Kora ameche abwatun ale kitesetai kekoitoi rabisiek eng mashabiki chechoket. Itinye boroindo ibelchigei up to 400,000 Kenya shillings eng urerietab box. So ne neyai sibelchigei rabisiechu? Simple. Ichile *292#. Kokaichil *292# koirun 5 boxes. Boxishechu tugul mut kotindo rabisiek from 100 shillings to 400K. Box number 1 kekoitoi 20,000 to first 5,000 fans chechoket. Mitei 50,000 bonus guarantee chebo chemite box number 5 ako lazima ilewen box number 5 5 times, box number 1 1 5 times, automatically ibelchinigei 50K eng box number 5, 20K eng box number 1. Box number 2 to box number 4 tiegei bahati yako ak boxit nekailewen. Kailewen your lucky box, umeweka M-Pesa pin, kakoekun message back within 4 to 5 seconds instantly inyoru rabisiekuk eng M-Pesa. Ibwat ile siri nebo urerioni ko ureren konyil chechang, like the more you play the more money you make. It's a weekend, of course, definitely chitugul yawendi weekend komokyingei pesa. So mameche ile ibroke anan iegu stressed, itindoi plans ama itindoi rabisiek. So ameche ichil kityo *292# ak ilewen your lucky box. Every 30 minutes keawardani kora highest player. So mite advantages chechang ngiureren konyil chechang. After every 30 minutes keawardani the highest player ako kora ngiureren konyil chechang ibelchinigei rabisiek konyil chechang. So chil *292# ak ilewen your lucky box. Right now ko kimite kebeberta notok bo Talent Central, wasanii wote washafika studio ako maswali zikuje kwa wingi asiketebe icheket ketesetai. So karibuni studio.
So thank you.
Asante.
Ehe, ngataune Tugen Finest, iyamune?
Achamegei.
So kimeche kenain kele gaa kwano, yeah.
Ane Tugen Finest kobunu komostab Baringo, Kabarnet, ole kikuren Salawa.
Ah, ibunu Salawa? Okay, kamwa eng Salawa.
Kaita kekuren Kapboaz, Boaz Kandie.
Kabwaz Kandie. Oh, wow, amazing. Ang kainet Tugen Finest ko kinyonundo ano kainet Tugen Finest?
Tugen Finest ko nilikuwa nimekaa aro ale hakuna mtu wa Tugen mwenye ametokea kwa platform mwenye anaweza represent wa Tugen. Yeah.
So ile mimi bendera ya Watugen ni mimi nabeba.
Yeah.
Na wakakupatia kwa heshima na taadhima.
Yeah, kabisa.
Wewe. Haya, so Director D, iyamune?
Chamegei sana.
Aha. So inye tuambie gaa kwano?
Ane kaa ko Marakwet, place inaitwa Kapsowar. Yeah, abunu na Kapsowar. Yeah.
Kap family nekikure ng'o?
Kap Daniel, Cheles Village.
Kap Daniel. Aha. So Director D, probably tebegei biik kole kainaikuk ko ng'o. Of course it has to start with D, but makingen.
So Director D, Tugen Finest nekikona jina director. So like venye tulimeet na yeye, tukaanza kufanya content hata before tuanze kufanya. Kikakile nikuwe director wake. Yeah. So Director D, D ina stand for Danko. Yeah. Before nilikuwa najiita Danko, Danko Nadco. Yeah, so hiyo D ina stand for Danko. Nikatoa hiyo ingine. Yeah.
Otherwise your real names?
Oh, my real names ni Duncan Kiprop. Yeah.
Danko Danko. Okay.
Danko Nadco. Yeah.
So of course Tugen Finest, because kamwa Director D kole inyendet nekikochini kainet Director D, so it means kisheitau inyendet ng'alekab content, right?
Yeah.
Yeah, kimoche kenai your story, like kitaunda ano kot itau ikurekei Tugen Finest, like content ingiro nekitaune kot konain biik kole hey, kuna msuperstar fulani mkale kikure Tugen Finest.
Kiatou last year I think probably mwezi wa 8. Sasa nilikuwa nimefanya kwanza challenges, nikaona ina pick. Ale nyatou nyawe kora atiem hii ya kuongea kama Mkale sasa. Unajaribu kuongea kama Mkale. Nikajaribu kuongea ikapick. Nikaona inaenda, nikaenda nalo.
So like ulikuwa unajaribu kuongea kama Mkale aje?
Ni ya naitwa Tugen Finest, natoka Baringo. Yeah, hiyo.
So hiyo accent ulipata aje, ulimaster aje?
Nilikuwa unajua tukiwa high school, so kuna wale watu Nilikuwa PMY Girls.
Ulikuwa high school wapi kwanza?
Yeah, iko Baringo. So kulikuwa na watu walikuwa wanaongea hiyo hivyo. Ko kicham kerorchini, kuna ma students walikuwa wanachekea, but mi sikuwa na feel poa watu wakinichekea. Sasa nikaona like ndio mtu asifeel hiyo accent yake iko mbaya, let me use it ndio mtu mwingine aone kumbe naweza tumia hiyo accent na inaweza ni ikuwe productive. Yeah.
So like ulianza kama content creator, hukuanza kama msanii?
Kiatou kama content creator.
So kiit which point ne kideciden sasa amache aik msanii?
Kikituiye ak Director D.
Kiotuye ano korok?
Tulikuwa tumemeet at first, tulikuwa kama friends, but mi nilikuwa nimerudi huko home Baringo. Yeah, yeye alikuwa Nairobi. So venye nilikam Nairobi, nikamwambia juu naona anafanya vizuri, hata alikuwa anafanya content vizuri. Na ilikuwa bado iko chini, nikasema hii content yake iko best. Juu yeye ni content creator mnoma sana. Ale acha tukicombine pamoja, tutaenda mbali. Sasa hivyo ndio kupata yeye anaimba vizuri, tukaenda nalo.
So Director D, wewe ulikuwa unatoa kicheru content neu nee?
Yes. Content yangu, mi nafanya music na bado comedy. So pande kamwa Tugen Finest kele alikuwa anasikia watu wakiwa shule wakiongelelewa hivyo, like wakiongea hivyo, unajua kutoka home na kuja in a new place, hiyo accent ya home, I was a victim. So
Kitindoi accent?
Kirale kinawanda class 8, wacho Nairobi. Nikakuja nikasomea shule Nairobi. Ainai kile ng'ete mining mpaka nikuwa class 8, nimekaa na shosh. So Kikale yangu Kimarakwet ndani na Kiswahili yangu ni Kimara.
So king'alali Kimarakwet kabisa.
Unaona? So vile nimekuja Nairobi, nikajoin form 1. And let me tell you, Maina, mi nilikuwa ule kijana ng'olole Kiswahili Kikale. Mpaka yaani unachekelewa kila mahali. Anything you say, ne pronounce and ki akatokol, ushachoma. So like venye amesema hivyo, na feel pia mimi nilikuwa victim mpaka form 3 ama form 2 hapo. Na ilikuwa kuadapt hiyo maisha ya Nairobi ilikuwa ngumu sana.
Ilikuwa noma.
So hiyo pronunciation, sasa mimi nafanya hivyo pia. Nikaamua kama yeye venye amesema hivyo, nikaamua acha pia si tuipush. Yaani ikuwe kila mtu kwa kila mtu ana feel. Wakale wakiongea hivi, wasifeel weird, unaona? So tukaamua kuact hivyo hivyo, na saizi naangalia kila mtu ana feel too free, yani ang'alal ambo kiy, asikie aibu, unaona, ina fluent tu.
True. So like inyendet kiitau as a, so kingitieni itieni tienwogik chebo aina gani?
Oh, mi nilikuwa nafanya, nilianza na gospel. Juu mi ni mtoto wale chingebo shosh. So nimeenda church, yeah. So nikaanza na gospel kidogo.
Ukiwa tu Nairobi?
Actually nikiwa Nairobi ndo nilianza, nikaingia studio mara ya kwanza. But kitambo nilikuwa najua kuandika songs. Kiasirami hata nikiwa Sunday school, ile una tune songs, itien. Saa sikuwa najua kama siku moja nitakuja kukua, but nilikuwa na hiyo passion.
Yeah.
So venye nilifika high school, nikaanza kusema like, acha nijaribu nione kama naweza create something different. Unaona? Sasa panone kikatau anai Kiswahili kidogo. Sasa hizo nilikuwa bado ile time before sikuwa na courage juu ya kutusiwa na watu, but after nishajua kuongea kidogo, nikasema let me create something. Otou asir. Nikaandika song ya kwanza, but tukafanya collabo na mtu. Anyoru support msukul. Tukashikiliwa, tukaenda studio, tukarecord, tukapost. So after hapo ndo nikarealize like kumbe naweza imba, naweza create Na nikuwa na unique ideas. Yeah. So nikakuwa hivyo.
So ukasonga songa hivyo until now Director D alijulikana lini? Nini ne nekibringenin out of limelight, like kenai kele mite Director D?
So hapo nilikuwa nafanya music until nikapatana na Tugen Finest. So Tugen Finest kilecho achame kasing'ung, lakini menyoru support. Ukipata support fulani utapick na watu wanapenda kazi yako. Na mi pia nilikuwa najiaminia like one day mi betu nitakuja kuwa star. Yeah, hadi my grandma nishaimwambia. Na juzi ndo amenikumbusha hiyo kitu. Akaniambia sasa umeshafika Kass TV na ni kitu ulikuwa umedream, unaona? So venye nilipatana na Tugen Finest, akaniambia hivyo about content, music. Before nilikuwa nafanya ma content za ndogo ndogo tu. Na nikiweza mpatia watch, nilikuwa naona hiyo reaction yake, anabambika. Anaona there is some creativity hapo. So akaamua kunishikilia, tukaanza kufanya. Tukaanza kufanya comedy. Na venye alikuwa amesema ati story na accent ya Wakale, juu nilikuwa victim, nikasema leo naweza fanya. Cause ni kitu nishai kuwa na nishai nihappenia. So tukaanza kufanya hivyo 1 2 3, yeah. Tukaona ina pick. Alafu hizo story na attire, yeye alikuwa na attire already, sikukuwa nayo. So I decided wala kile kuko. Like unajua watu wa home maguka wanavaanga vizuri. Yeah. So like neroting chi kilechikei una Kalenjin land. Yeah. Sasa nikavaa hivyo, tukaanza kufanya content. So after kuvaa hiyo attire ndo napata courage. Alafu pia huyu ndo alikuwa ananifanya pia nikuwa na hiyo courage, niendelee kukua creative. Na mambo ikakuwa poa.
Na ikajipa tu hivyo.
Yeah.
Wow, amazing. So chitab Kalenjin kokere eng studio eng betutab rani kemite ak Tugen Finest ak kemite kora ak Director D. Tebutik alak tugul chotindoi eng icheket eng betutab rani, ameche kityo obe Facebook page nebo Ne Netesetai ak onde yotok tebutik tugul chotindoi eng icheket asiketebe ketesetai. Kora tatesetai abwatun ale kitesetai kekoitoi rabisiek eng mafans chechoket. Itinye boroindo ibelchigei up to 400,000 Kenya shillings eng urerietab box. Kita neiyoe ichile kityo *292#. Kokaichil *292# koirun 5 boxes, boxishek chu tugul 5 kondo rabisiek from 100 shillings to 400,000 Kenya shillings. Mite 20,000 chemite eng box number 1, kikochini our first 5,000 fans cheleweni box number 1. Mite bonus guarantee chebo 50,000 chemite eng box number 5, ako lazima ilewen box number 5 5 times within 2 minutes, automatically ibelchinigei 50K. So from box number 2 to box number 4 ko yotok mongen ale yotok ole mite 400K ako yotok ole mite 100 shillings. Tiegei bahati yako ak boxit nekailewen. Kailewen your lucky box, kainde M-Pesa pin, imekurudishia message within 4 to 5 seconds, instantly inyoru rabisiekuk eng M-Pesa. Siri nebo urerioni ko ureren konyil chechang, like the more you play, the more money you make. So chil kityo *292# ak ilewen your lucky box. So ameche kebe maswali chebo biik chekakoyok eng Tugen Finest, Director D, Kimwa Fundi wa Simu. In fact, Kimwa Fundi wa Simu, our number one fan all the way from Baringo County. Kale salamia sana Director D ak Tugen Finest, nawaambie wako moto sana. What are their social handles, at least Facebook, TikTok and YouTube, so that tunaweza subscribe na tuwapatie support. These guys got talent na wataenda mbali sana. We are proud of you.
Wow, thank you.
Thank you.
So otindoi social handles?
Kitindoi.
Social handles oshareni anan chitugul kotindoi nenyinet?
Tinye chitugul nenyin except YouTube.
So taune social handles chekuk.
Anende ko TikTok ko Tugen Finest, Instagram Tugen Finest, Facebook Tugen Finest. Yeah.
YouTube neng'wong ko?
YouTube ko Tugen Finest Souls.
Souls.
Yeah, Souls.
Okay. Anginye Director D.
Okay, ane Director D, mi TikTok ke Director D, Instagram Director D, ako Facebook Director D. Yeah.
Okay. Samuel Sitienei kale please kama hawawezi niimbia song ya Mi Nataka Tu Mkale, msiendelee. I love that song na nawapenda sana. These guys are so talented and we are so proud of you guys.
Ho ho.
Mwimbe kidogo kwanza.
Mi nataka tu mgale, mali safi, ako na pota na anajua kupikana, tena shamba analima.
What? Hey. Wichane. Wichane. Wichane.
Mwenye ataniitanga baby, my honey, my miwa.
Hey. What?
Mi nataka tu mkale, mali safi, ako na pota na anajua kupikana, tena shamba analima.
Wichane. Eh. Woi. Wichane. Wichane. Wichane.
Mwenye ataniitanga baby, my honey, my miwa.
What? Hey. Wichane.
So, okay, ng'o nikisire tienoto?
Sisi wote.
Like, ne niki-inspire and like ojeru all those vibes in that song?
So unajua, si huwa tunakaa tunasema leo tutoe content gani. So hii siku tukakaa, huyo akaniambia tujaribu leo gani. Tukasema what if tufanye ya huko home, venye wakale, like si hata wakale, huko tu home.
Watu wa reserve yani.
Yeah, reserve, reserve.
Venye watu wanatakanga, venye watu anataka mtu anakaa aje hivyo. Si kama huko tao. Unajua huko tao mtu atakwambia anataka Mercedes.
Yes. Yeah.
Yeah, anataka mansion. Sasa tukasema huko ndio itakuwa interesting. Tukasema tuandike, hata tulikuwa tusha lose hope kwa katikati actually.
Why?
Ilikuwa challenging. Naweza sema ilikuwa challenging but bado ilikuwa challenging. Actually hiyo time kikake tulikuwa tumechoka. Especially mimi. Nilikuwa nimeenda place ingine, sasa nikafika place tunaenda kupatana naye, nakuwa nimechoka. Sasa hiyo kufikiria na kucreate kuandika like ikakuwa kazi kazi. But yeye huyu ni mtu hajai give up. Yeah, na ananipeanga moyo sana.
Oh.
So akaniambia tumalize tu. Tukaandika song, tukaandika, namwambia piga yako tusikie. Alafu tuna share hizo ideas. So sisi tukiandika huwa tunakaanga tu hivi, tunachora.
Yeah.
So tukaandika song tukafika katikati, but by the time tuko katikati tushajua kila kitu. 'Cause huwa sisi tunaangalia home, like vitu inaweza happen huko.
Set up your home.
Yeah, so tunafikiria, namwambia like tuandike kitu yenye mtu akisikiza ata relate.
Yes.
So si hadi comedy yetu yote ukienda kufuatilia ni relatable na huko home. So akacome up na hiyo idea, tukaandika hizo vitu zote chini. Hiyo mkale, potazi, nini. So like ni hivyo tunaandika vizuri, but sasa to make it ikuwe vibe anafaa kushema na tunafaa kuongeza energy fulani hapo. So vile tumeandika hizo vitu tukaanza kuandika. So hapo kwa mimi nataka tu mkale. Hapo ndo tulikwama kidogo. Tushaandika song full hadi hapo. But kufika hiyo part ya mkale, hiyo tune tukajaribu kuitafuta vizuri. Hapo ilitulemea kidogo but ikakam. So after kukuja, yeye akapiga hiyo part. Alafu hii part ya kusema wichane haikukua. So ile time tu tumepiga freestyle ndo nikaona naweza add up. Acha tuongeze hizi vitu ikuwe vibe.
Like muli expect itakuwa hit hivyo?
Hatukuwa tuna expect.
Hatuku expect actually.
Hata actually tulipost jana yake. Kupost haikuenda. Nikamwambia huyo hii kitu haiendi, acha tu delete. Tukadelete, tukakaa next day. Tukasema hebu tuchezeshe kwa woofer. Tukachezesha tukasikia kwanza hapo part ya mimi nataka tu mkale, tukasikia na ina vibe.
It was a vibe.
Tukasema si tu repost, tuanze kupost upya. Kupost tukashtukia tu in some minutes ishaenda. Tukashangaa, kwani ilikuwa ikuwe hivi?
Ikaanza kuenda vizuri.
Aha.
Ikapush, ikapush. Na actually tulipost ilikuwa jioni, si ndio?
Yeah.
Ilikuwa around 5. Sa by the time inafika 7, kuna watu walikuwa washaanza kufanya challenge. Tukaona hii inaenda vizuri. So next day sasa tukasema acha sasa tuvaibishe. Tukafanya mambo yetu na mambo ikasonga.
Wow, amazing. Haya, Sylvia Kimwe, kale watching the show nikiwa Baringo. I'm so proud of Tugen Finest. Kale Tugen Finest to the world. Kale, are you guys related? Juu naona karibu mnafanana sana.
Wow, interesting.
Hatuko related. We are just friends.
We unatoka Baringo?
Mi natoka Baringo, huyu anatoka Marakwet.
Mimi natoka Marakwet.
But people wanaona wanasemanga tu, ni kama tuko brothers and sisters, but we are not related.
You're not related.
Yeah.
Okay.
Finance Enkaliet, hi Jackie, salamia sana igatwa Tugen Finest ak Director D. Please ask them the following questions. Apart from content creation and music, what else do you do to earn a living?
Hakuna.
Sahi
Hakuna. Ni content tu peke yake.
ni content tu.
Content. So like you guys full-time content.
Content pekee.
Yeah, ni content.
Yeah.
Okay. Aya, ati Godwin Kapwete Masai, mi nataka tu mkale. Ati so hiyo song inamaanisha nini in real sense? Kalenjin arane. Okay.
Yeah. Hiyo song Mi Nataka Tu Mkale, tulikuwa tunajaribu ku bring huu Mkale aonekane. Like Mkale ni the best.
Yeah. Kweli.
Yeah, juu huwa tunaambianga watu by the way, Wakale are the best people. Juu watu wanasemanga Wakale they are bandits, Wakale they are nini, Wakale hawajui vitu mingi, but Wakale are the best.
Yeah.
Na huku nje watu like kama other tribes wanasifingi sana tribes zao.
Yeah.
Mbona sisi kama Wakale tusianze yetu tuamshe? Tukue topic.
Okay. Wow. Okay, Giddy Keeps Kale, I like your hard work, guys. If you go on like this, then Kapkatet promising. Another question is this. I want you guys to continue doing more collabos and songs because you guys are now famous and you need to utilize this to trend and go far. Otherwise, I'm so proud of you guys and your hard work. Giddy Keeps KE.
Wow, thank you.
Thank you so much, Gidi.
So are we going to, but sasa tutaendelea kuona maybe tos otesetai ocheru more music and then you'll try to balance music and content.
Bado tutaendelea kutoa.
Yeah.
More music inakuja. Content pia iko.
Okay. Bradley Chemngeno, msalimie sana Tugen Finest na Director D. I'm a huge follower of them na nawapenda sana. In fact, I want you to ask Tugen Finest if I want to do a collabo with her, is it possible? Na nitawapata wapi? Because I know they also act apart from music and I've been following them for a long time and I love their content.
Yeah, hapo ata maybe achukue namba kwa bio ama tutawapea tu namba, watatupigia.
No, just peaneni namba ya.
Yeah, ukitaka kunipata unanipigia 0713 435 191.
07?
35 07 13 435 191.
10.
And Director D?
Yeah, yangu ni 0717 902 372.
0717?
902 372.
Okay.
Yeah.
Josh, hi Jackie, watching the show nikiwa Brisbane, Australia. Salamia sana Tugen Finest na Director D, na waambie we are ready to support them so that they can take the Kalenjin nation to the world. Otherwise, ask them what kind of support wangependa tuwapatie kama mafans because tunawapenda sana and we are so ready to support them.
Wow, interesting. Support ni kote kote. Kemwa kole support kwa mafans pale YouTube, watufuatilie, wasubscribe, yeah.
YouTube channel ni wangu
Kwa Tugen Finest Souls.
Tugen Finest Souls
Souls.
Souls, yeah, very simple.
kwa YouTube channel.
Yeah. Alafu nini huko kwingine kakemwa. So ni hiyo ndo tunataka sana. Alafu pia ni supportenech amu kama tukienda kushoot content huwa kuna challenges mingi sana. Let's say tukienda outside kuna hatunanga ring light. Yeah, so tungependa tungekuwa na ring light. Alafu pia hiyo ndo tutakuwa tuna focus nayo sana. Juu tukishapata hiyo itakuwa poa na itakuwa easy for us kushoot. Yeah, hatutakuwa tuna struggle hivyo sana. Yeah.
I know pia sijui kama mko na cameras because naona kuna mtu anauliza if you have cameras, kama mko na as in equipments that inaweza wasaidia during your shoots.
Yeah.
So probably let's say, because I know so many people want to support you, wanataka kuwa support because ya content zenye mnatoa.
Yeah.
Like what number wanaweza tuma their support?
Watume kwa 17 902 372.
Hiyo ni namba ya nani?
Yeah, yangu.
Okay, 07?
17 902 372. Yeah.
Leta jina.
Duncan Kiprop. Yeah.
Okay.
Vivian KE watching live from Laikipia, Kalesho iko lit sana. Msalamie sana Tugen Finest na Director D. Niwaambie please watuonyeshe hiyo song yao ya Mi Nataka Tu Mkale. I love it manze.
Wow.
Ah, okay.
Mi nataka tu mkale, mali safi, ako na pota na anajua kupikana, tena shamba analima, mwenye atanitanga pipi, my honey, my me what.
What? Hey, witane, witane, witane. Hey, woi, witane.
Mi nataka tu mkale, mali safi, ako na pota na anajua kupikana, tena shamba analima.
What? Hey, witane, witane. Ati witane.
Mwenye atanitanga pipi, my honey, my me what.
Hey, woi, witane.
Matutu Junior mwenyewe Enkibiri Tindiret Patsai watching live at Jambo Hotel Oleso. Salamia sana Director D na Tugen Finest. Please ask them walikutana wapi na Tsunami. Otherwise I love their vibes na wataenda mbali sana. They keep going and keep focusing. Also my other question is, what advice can you give to upcoming content creators and artists? Mlikutana wapi? Kiotuitosi na Tsunami?
Actually kwa call.
Na aliappear kwa song yenu.
Yeah.
So how was it?
So ili happen hivi, alinicall juu alikuwa na namba yangu na huwa tunaongeanga naye sana apart from actually hatukuwa
Yeah. Na anatoka Marakwet.
But hatukuwa tunajua anatoka Marakwet.
tunajua ka anatoka Marakwet. So tumekuwa tukiongeanga tu na yeye cause huwa alikuwa anafanya challenge zake ya songs na amekuwa akipush sana. So kuna siku akamcall akasema thank you so much.
Yeah.
So alichukua namba kwa bio akapiga, na hiyo namba iko kwa bio ni yetu. So akareceive, tukaongea, so tukaanza kukuwa friends. So after tumetoa hii song ya Mi Nataka Tu Mkale freestyle, ki freestyle, akatucall tena akatuuliza kama mmeenda studio. So tukamwambia hatuja manage kwenda studio cause hii ni kitu tumekuwa tukifanya tu kama comedy song na freestyles. Alafu hatukuwa na do like ya kujiingiza studio cause tukiangalia kwenye tuko kufika studio ni tricky.
Yeah.
So Tsunami akatuambia atatupatia support, of which tumeshukuru sana kwake. So akasema to get ready cause hiyo song ilikuwa kwa trending, na akasema hawezi penda kuangalia song ina trend, ingekuwa imepush YouTube, akiangalia tu hivyo aache iende.
Yeah.
So akasema atafanya his best atu support. So akatuambia to get ready tuende LD juu tulikuwa Nairobi. Tukaenda Eldoret, akatupeleka studio, akatulipia kila kitu. Actually hadi accommodation ilikuwa kwake.
Wow.
Yeah, so tukaingia studio naye, tukaona hii song, tukaandika song, but tukamwambia kama anaweza weka verse. Yeah, cause tuliona itakuwa more interesting pia. Yeah, tukaweza muingiza hapo ndani. So akaweka verse, alafu ikakuwa hivyo.
Wow.
Tukashoot video, tukapost. Yeah.
So Tugen Finest, kikasta ano another fellow artist coming up and supporting you people. Tos kifeelenda ano as an upcoming, let's say, artist?
Aki ilikuwa the best feeling. Sikuwa na expect. Hadi nilikuwa namwambia huyu, yani Tsunami ndio anatushikilia. Hatukuwa tunajua. Tukasema tu ni mambo ya God. It was the best.
Yeah.
Hata mtu yeyote mwenye ako huko nje, mwenye anaona maybe karibu ana lose hope. Juu hata hii stuff unaenda mpaka unaweza lose hope.
Yes.
Mtu tu ng'ang'ana na uweke God mbele.
Yeah.
Sisi kitu imekuwa ikitusaidia ni Mungu. Huwa tunaomba na tuna believe in that one day kumokepo penin. Yeah.
Okay. Aya, Triza ICT Tamui live from Chebitoik Transmara Kibindoi Village, Patricia Bundi wa simu mwenyewe tukiwa na mzee Dad Chumba, ambia Tugen Finest tuko pamoja, kongole kabisa. These guys are taking us to the next level. We are so proud of you guys and we are going to support you. Msi give up, muendelee hivyo hivyo. We got your back. Please, anaweza rudia namba ya cabbage?
07 13 435 191.
07?
13 435 191.
Okay. Willy KE, we love you guys na tunaomba muendelee hivyo hivyo.
Muendelee hivyo hivyo, kale kolabo yenyu iliweza sana na Tsunami and we are waiting for more. Tafadhali msinyamaze sana. Otherwise, after mumetoa hii song, mumeona any change?
Yeah, a lot.
Yeah.
Yeah, actually for me changes chechang sana.
For example, ingircho?
'Cause actually hata meeting with a celebrity. Yeah, that's something new to me. Yeah, alafu pia kugrow sana. Like in a week unapata YouTube imegrow vizuri. So like bado hiyo ni new. Yeah. Hiyo ni kitu maybe Tugen Finest unaweza add nini?
Yeah. Juu sahii unapata hata mtu mkubwa tu anakupigia simu, anakuambia uko wapi, tunaweza fanya content na wewe. Sasa like at first hatukuwa experience kitu kama hiyo.
So maybe like I know because maybe there's an upcoming artist mwenye ana feel ku give up and I feel like maybe one day haitajipa. From the experience chekiobun akwek nguni so far, ne advice, because angen ale you are best people to advise, especially the upcoming content creators and artists.
Yeah.
Yeah.
What is message yenye unaweza mpatia mtu kama wewe from what you've learned wewe mwenyewe from experience?
Giving up is not an option. Yeah.
Kweli.
Keep pushing, itajipa. Bora tu unaweka tu God mbele. Nasisitiza hapo kwa God, inajipa.
And
Mi kenye naeza ambia ni mambo ya God tu. Na usiwai jiambia, usiwai jicompare na mtu. So we fanya kenye unataka kufanya, kenye uko na passion nayo. Yeah, na mambo itakuwa sawa.
Wow.
Yeah.
So chitab Kalenjin kokere eng studio eng betutab rani kemite ak Tugen Finest ak Director D. Icheket ko the artist behind Mi Nataka Tu Mkale. So tebutik alak tugul chotindoi eng icheket kesome kityo on eng page nenyon nebo Ne Netesetai. Kora kotesetai kosome support YouTube, pale YouTube osachan kityongon Tugen Finest Souls. Msubscribe because angen ale chitugul kotindo smartphone. Subscribe kama huja subscribe, usubscribe, na kama umesubscribe please share asikomuch koityi biik chechang. Kora any support whatsoever neitindoi eng Tugen Finest ak Director D, please wanakaribisha sana. Ak of course as ketesetai kotakotesetai akichek kolion koshareni their contacts sikemuch kesupporten icheket, because kecher content ko it's not an easy thing ako it's very expensive. So ngotko imite yo kou fan ako itindoi uwezo ak imeche supporten these people, ko they welcome your support very much. So mara imite yo kora ikase tesupporten Tugen Finest ak Director D ak ilechinigei niko broke sina kakiru, worry no more. Ameche ichil *292#. Kokechil *292# koirun 5 boxes. These 5 boxes tugul kotindo rabisiek from 100 shillings to 400,000 Kenya shillings. Mite bonus guarantee chebo 50K chekikoitoi eng box number 5 ak bonus guarantee chebo 20K chemiten eng box number 1. Ileweni these two boxes 5 times each. Ngimeche 20K ileweni box number 1 5 times, 50K box number 5 5 times. From box number 2 to box number 4 tiege bahati yako. Kokailewen your lucky box, kainde M-Pesa pin, kakowekun message back, kakolechin congratulations within 3 to 4 seconds instantly inyoru rabisiek eng M-Pesa. Kora after every 30 minutes keawadani the highest player. So the more you play, the more money you make. Akagere ale so far watu wameendelea kuomoka na pesa, kokakoit biik 8,900 people chekakobelchigei rabisiek. Mite Hesbon Kosgei 50,000, Hilary Tanui 50,000, Brian Kiptoo 50,000, Dennis Towet 50,000, Mesha Keino 144,000, Linus Rop 120,000, Vincent Koech 50,000, Evans Kiption 185,000, Mite Elvis Tanui 120,000, Joan Ruto 50,000, Amos Kipkosgei 50,000, Dorothy Cherotich 185,000, Brian Kiplimo 50,000, Lynn Chepkorir 50,000, ako mite kora Annabel Chelimo 50,000. Chotok alak eng biik chakere tesetai kobelchingei rabisiek eng urerietab box. Highest player Gideon Sang akobelchigei inendet 95,000 Kenya shillings. So far amecheza 65 times. So chill kityo *292# uomoke na pesa, weekend iende poa, iende poa, na pia ibwat ile tuko na wasanii na wanataka support yenu sana. So cheza kama wewe, *292# agelena lucky box. Now moving on to questions, kuna Mwana Liverpool watching live from Koisegem Meteitei representing Samoe family. Nsalamia sana Tugen Finest na Director D. Please, I've been wanting to ask them these questions. These guys wako na chemistry ingine noma sana. I love their chemistry.
And I love the way they do their art. Please, Jackie, ask them, are they dating or not? And if Tugen Finest is single, siwezi mind kumtoa kwa block. Hey, hey. Okay.
Sisi,
Kwanza kale chemistry neng'wang ko top.
Yeah, thank you.
Yeah.
thank you.
How do you manage the chemistry? Because angen ale artist for you. And then again, another thing, because the Kalenjin artist, it's very rare to kenyor biik che working as duo. Like mostly you get kila mtu ni single single.
Yeah.
Like they work, kila mtu anawork kivyake. So working as duo, probably for people to learn also wenye wanataka kuanza kitu kama hiyo, what are some of the things zenye wanafaa kufanya ndio art yao iende juu?
Me, according to me, an example, kama mimi na Tugen Finest, huwa nasikiza idea yake na nasikiza idea yangu, then we tuna combine, alafu tuna create something. Tunasema tukifanya hivi na hivi itakuwa common kwa watu, alafu tunapenda kufanya kwa unique. Yeah. So I think ni kucombine ideas na kukua more creative. Yeah.
Okay.
Yeah.
So ameuliza, you guys, are you first dating ama it's just work?
Just work.
Any content. Yeah.
Content.
Yeah.
So are you single or taken? Are you single or taken? At least ndio tufunge hizi maswali ya watu, because naona pia Valentine, salamia sana Director D is a pen thing. Kama hizi mind napita na yeye.
We. Niko single. Yeah, but
Unataka mkale.
nataka tu mkale mali safi. Yeah.
Na wewe Tugen Finest, ulikuwa unamaanisha Kingi 10, mimi nataka tu mkale. Was it real? Because kuna watu wana fit kwa hiyo qualification na watu wako wengi hapa.
Yeah, Wakale are the best. Yeah, na niko single, ni ile tu nimeamua kuweka mambo na relationship ikae kando. Ni focus na hii nione venye itanifikisha, at least nikuwa na something.
Okay. Anthony Kiprono, watching nikiwa Mau Narok. I love these guys and please can you mentor someone because you guys are so talented and naona mtafika mbali sana.
Hapo kwa mentorship. Haiko sawa, like we can. Yeah.
Like mmepata mtu maybe amewa approach akawaambia ningetaka ku work with you guys, nini nini,
Yeah, wako wengi sana actually.
Yeah.
advice.
Yeah.
Yeah.
Wako wengi. Actually tuna receiving calls mingi sana. Mtu anakuuliza umefikisha aje 100K followers TikTok? Naweza fanya nini ndio nikuwe kama nyinyi? So like huwa tunaambia tu the same thing.
Hata mwingine anasema alitusiwa, anataka kuacha.
Anafaa kuhandle aje.
Namwambia tuendelee. Juu hata sisi actually kuna time karibu ni lose hope, me personally.
Okay, what happened Kigali?
Hii time tulianza kufanya na director, watu wakaanza wakasema, oh, nyinyi kama mna date, kama mna date, nimekuacha wewe, nilikuwa nimekucrushia but
Wewe ilikuwa tough.
sasa ikafika time wakaniambia hata views itaanza kureduce. Walikuwa wananiambia kwa comments. Sasa nikamwambia director, sasa nitafanya aje? Hatu date and people are complaining, what are we supposed to do? Director akaniambia we endelea tu, we focus tu, alafu watapenda tu kazi yako as long as kazi yako iko poa. Yeah.
Okay. So let's say mimi ni upcoming artist na nimependa vibe yenu na nataka like tupige collabo. Is that possible na mnapatikana wapi?
Yeah, iko possible. Anaweza tupigia, si tuko huko Nairobi, wenye wako Nairobi wanaweza tutafuta, ama uchukue tu namba zetu, unatupigia, unatuambia time tumeenda place fulani tunaweza meet, tufanye kitu safi.
Yeah.
So namba zenyu probably mrudie.
0713 435 191.
07?
13 435 191.
Okay.
Yangu ni 0717 902 372.
07?
17 902 372.
Okay.
Yeah.
Aya, kuna huyu anaitwa Pinas. Gloria, no, Gloria Chemngeno. Salamia sana Tugen Finest na Director D. Na waambie nawapenda sana na nawafollow pale TikTok.
Please, have you guys thought of having something like an event or function, mtuite kama mafans, at least tuwapatie support ndio mgrow haraka? The fact that you guys are trending now, we would love to see you going international because you're talented and I love your chemistry.
Aha. Sahi we are hoping kuna kadhaa zinakam. Bado tuko kwa tunapanga panga. Yeah.
So mko mnajipanga, probably mtaita mafans.
Yeah, bado tunajipanga. Yeah, sure. Tutawapostia alafu yeah.
Okay, sure boy. Watching nikiwa Cheptirgei, watching live from Kiberur. Please, salamia sana Director D na Tugen Finest. Nawaambie tunawapenda sana and we are ready to support them. What are some of the challenges you guys are facing kwa hii industry?
Challenges nazo ni mingi.
Challenges ni mingi.
Challenges ni mob. Sasa kila mtu apite na challenge yake na probably ni nini mnaona ikifanyika inaweza wasaidia?
Yeah.
Actually most ni hizo equipments. Yeah. Hapo kwa equipments, alafu pia tunaweza enda place kama kuna siku tumeenda kurecord. Simu yake ndo inakuanga best kurecord.
Aya, mnatumianga simu?
Yeah, huwa tunashoot na simu.
Tunatumia simu.
So hata mna kamera.
Yeah, hatuna
That's another
Hatuna kamera.
kamera.
challenge.
Yeah, big one.
Mumeenda kurecord and then?
So like kwenye tulikuwa tumeiset simu, simu ikaanguka. So simu ikapasuka. Yeah, tukaacha hadi kushoot content hiyo day. So ikakuwa kazi ingine tena kwenda kutafuta do za kushughulikia kuunda simu ndo turudi back to industry.
Okay.
Juu bila hiyo simu hatungeweza kurecord.
Oh. So like saizi hata maybe kama kuna fan, because nimeona mafans wengi wamegift wasanii masimu, wamegift wasanii cameras.
Yeah.
So maybe kuna fan mwenye maybe ako na tu nice phones ama extra camera. Mtu akitaka kwa support in that way, mna welcome such support.
Yeah, very.
Kabisa.
Yeah.
So hebu mrudie hiyo contact number yenu.
Yangu ni 0717 902 372.
07 07.
17 902 372. Yeah.
Okay. Jane Barmasai, congratulations guys. I love you na nawafollow sana na napenda ngoma yenyu. Mi nataka tu mkale. Yo, that song is a vibe. Favored Chips, mi nataka tu mkale. Please niulizie Director D kama ako taken or single. Please, hawa watu wote wako single. Nyinyi tu ni bidii yenu, ujitume. Unasikia mashida zenye wako nayo ni mingi. Chang tabusha chetida these guys. Kamera hawana, ring light hawana, simu. So, cheza kama wewe huwezi jua. Aya, Chemboi Photography, content safi sana watu wangu, na mtembee pale Kabarnet Town for shoot moto moto. I will do it for you guys for free because I love you and I love your content.
Wow.
Wow.
Unajua uko?
But Kabarnet.
Kabarnet. Yeah, huko ndio home.
So mwende mtafute mtu anaitwa Chemboi Photography.
Chemboi.
Chemboi.
Yes.
Okay.
Okay.
Kosgei Clive, salamia sana Director D na Tugen Finest, nawaambia nawapenda sana. Sauti ya Tugen Finest nakwanga imenimaliza mbaya. Alafu hiyo accent alitoa wapi?
Yeah, accent ilikuja nikiwa actually nikiwa naona nikiwa Raima mimi nilitolewa huko home Salawa nikapelekwa Kabarnet. Saa venye nilifika I was like kama Director D tu. Kufika huko sikuwa najua kuongea Kiswahili totally. Achana hata hiyo ya kusema una mix Kiswahili na hiyo.
Wewe ulikuwa unaongea tu Kikale.
Sasa nafika
Na sasa hii ongea Kikale, hebu tuelezee kwa Kikale hiyo story. Aya,
so
Which
tueleze.
kingawe Kabarnet awasoman sukulit kikuren Kaptembor. Sa kufika yait yuno watoto wa huko wote kong'ololsot Kiswahili. So ilikuwa nafika time, unajua ukiwa newcomer kukuwa chito kole anataka kuassociate na wewe kusikia, lakini nilikuwa nachekelewa. Nakuja naulizwa unaitwa nani? Mimi hata sikuwa naelewa. Juu si tulikuwa tunafunzwa huko home na Kikale. So mi nilikuwa na hata time tunaambiwa tuseme story. Mi najaribu kusema naongeza Kikale, naambia naweza sema na Kikale ndio juu hapo ndio najua kuexpress vizuri. Wananichekelea. But mi nikanyamaza nikaanza kulearn uzuri nilikuwa na learn faster. Nikalearn Kiswahili yao, nika mix mix hivyo hivyo. So venye niliingia school nilikuwa nimejua kuongea but nilikuwa najisemea hiyo accent Bado ilikuwa inanichekesha, ilikuwa inanidemoralize at first. Nikajiambia lazima siku moja kama kuna mtu anapitia the same, asikuje kupitia kama mimi. I feel like hii accent mtu anaweza ongea, unaweza jiexpress. Juu hata sasa MI NATAKA TU MKALE, mtu anaweza elewa, kila mtu anaelewa, hata mzungu unapata anajaribu kujua what's the meaning of this.
Okay. Kuna Bush, salamia sana Director D na Tugen Finest. How did your parents take it when you guys told them you want to major in content creation and music?